Wa Rais Rigathi Gachagua ametaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kujiuzulu huku akimhusisha na utekaji nyara unaoendelea na kusema kuwa Kanja ndiye wa kulaumiwa. Rigathi, ambaye alikuwa ameandamana na wandani wake wa kisiasa, wamekemea ongezeko la visa vya utekaji nyara. Viongozi hao wamezungumza kwenye ibada ya mazishi ya watoto wanne walioteketea kutokana na mkasa wa moto wiki iliyopita. George Maringa anaarifu zaidi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kugonga vichwa vya habari na alipowasili katika kaunti ya Murang'a kabla ya mkesha wa mwaka mpya, alikuwa na mengi ya kunena. Akiwa ameandamana na mkewe Dorcas Rigathi na viongozi wengine, Rigathi akarusha makombora kwa Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja.
Kama Bwana Kanja unasema polisi are not the ones doing the abductions and you don't seem to know who is doing it and you are not able to stop it, you have no business being the Inspector General of Police. Na mimi nikushauri wewe, kwa sababu ni mtu ya nyumbani, wewe Bwana Kanja unatumika vibaya. Your predecessor Japheth Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z.
Huku visa vya utekaji nyara vikiongezeka nchini, wandani wa karibu wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wamesema kuongezeka kwa visa hivi kunatia hofu na kwamba ni lazima serikali ichukue hatua dhidi ya vitendo hivi iwapo sio serikali inaviendeleza.
Tunataka watoto wa wamama waachiliwe wakuje nyumbani kama hatujavuka mwaka mpya. Ati message yetu ya His Excellency the President William Samoei, tunataka watoto wa wenyewe waachiliwe with immediate.
Na ni vibaya kuteka vijana nyara. Rais kuweka ahadi hiyo haihitaji pesa zozote. Kwa hivyo hutasema kuna pesa. Tafadhali, kwa sababu wewe ni mzazi, wacha hawa watoto ikifikia jioni, kwa sababu uko na nguvu, waachiliwe wajiunge na familia zao, kama vile utakavyofurahia mwaka mpya na familia yako.
Wakizungumza wakati wa ibada ya mazishi ya watoto wanne waliofariki kutokana na mkasa wa moto iliyofanyika katika uwanja wa Gakoigo, eneo bunge la Maragua, viongozi hao wamehimiza maafisa wa serikali kuchukua hatua kwa wale wanaodaiwa kuhusika na utekaji nyara, wakiongeza kuwa vitendo vya utekaji ni kinyume na sheria.
Boys ambao unaombea, boys ambao unatetewa, wanakandamizwa kwa sababu ya kujiexpress. This is a democratic country. Na in a democratic country we have the right of expression. Vijana wetu wakiexpress, tafadhali msiwashike, msiwanyanyase.
Tuweke amani, na ukiona mtu anavuruga amani, si tuko na simu, tunapiga picha, tunarekodi video, tunaweka wapi? Kwa social media, si ndio? That is the only way we can win the war that is going on in this country.
Gachagua akisisitiza kuwa ataendelea kukashifu vitendo hivi hadi vikome.
Hii mambo ya chanjo mnalazimishia watu, manyumba mnalazimisha, mambo ya SHIF mnalazimisha. Kama kitu ni mzuri, kwa nini unalazimisha? Why are you forcing people? If something is good, why do you have to force it down on the throat of the people of Kenya? Tungeuliza Rais to live up to your words last Friday. Make sure, Mr. President, before we go to the new year, those children, if they are alive, they be released to their parents.
Viongozi hao pia wamekiri kuwa hawatabanduka kumuunga mkono Gachagua katika mwelekeo wake wa kisiasa katika juhudi zake za kutetea haki na usalama wa raia, huku wakitafuta njia za kuboresha hali ya kisiasa nchini. George Maringa, TV47, Nairobi.